Fresh. Naona unamuuzia tiketi blaza hapa.
Ya, nilikuwa nazo mbili.
Ulikuwa nazo mbili.
Ndio.
Kwa hiyo umeona umpunguzie moja.
Nimempa.
Umempa.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa sister, umejipanga vipi kuhusiana na game ya leo? Naona ni shabiki kindakindaki wa Yanga.
Ya, mimi ni shabiki kindakindaki. Sisi tunategemea ushindi.
Mnategemea ushindi.
Ndio.
Ni mchezaji gani ambaye unahisi atakuwa chachu ya ushindi wa Yanga?
Wachezaji wote wako ni chachu. Wachezaji wa Yanga wote ni chachu.
Huofii mziki wa Simba kwa sababu tumeona wametoka kutolewa CAF Confederation, bado wana ile hasira na wanasema ile hasira walioipata kule SA wanakuja kuimalizia kwa Yanga. So far hiyo haikupi wasiwasi?
Hapana, hainipi wasiwasi kabisa, na imani na timu yangu.
Unaamini Yanga leo wanashinda bao ngapi hivi?
3, 4, tunaweza tukafunga pia 2, tunaweza tuka hivyo.
Okay. Kwa mfano labda wewe ungekuwa ni kocha wa Yanga, au sio bana? Ni kitu gani ambacho ungewashauri wachezaji wa Yanga kuelekea mechi ya leo?
Na imani kocha mwalimu, makocha wameongea, wamepanga vizuri timu. Sisi tunategemea ushindi, tunajua wachezaji wetu hawana pressure na mechi. Pia tunawaamini. Kwa hiyo si kila siku huwa tuna imani kwamba walimu na makocha wetu wanaongea na wachezaji wao kabla ya mechi na baada ya mechi. Kwa hiyo sisi tunaipenda Yanga yangu, kwa hiyo na imani nayo.
Yanga huwa ikifungwa wewe unakuwa na hali gani?
Huwa najisikia vibaya.
Siku hiyo hata kuongea na shemeji kidogo inakuwa tatizo eh?
Huwa inakuwa tatizo, lakini sio tatizo kubwa sana, lakini huwa najisikia vibaya kwa sababu shemeji shemeji na Yanga Yanga.
Shemeji yuko upande gani yeye?
Simba.
Ndio maana umeshindwa kuongozana naye kuja.
Hayupo, amesafiri.
Unashindwa vipi kumconvince kurudi Yanga?
Ni anaipenda Yanga kwa sababu hata jezi amenunulia yeye. Yeye ni Yanga ikifungwa anaumia pia, ila yeye ni Simba.
Kwa hiyo ni shabiki wa Simba ambaye Yanga ikifungwa anaumia.
Anaumia, ndio.
Anaumia kwa sababu anakuwa anakuona wewe hauko sawa, au anaumia kwa sababu gani?
Anaumia kwa sababu Yanga inakuwa imefungwa.
Yaani ni kipi kinafanya aumie wakati ni shabiki wa Simba?
Ana mapenzi na Yanga ndio maana anaumia. Wewe utaumia na kitu ambacho huna mapenzi nacho.
Kwa hiyo Simba akifungwa anafurahi.
Simba ikifunga pia huwa anafurahi. Yanga ikifungwa anaumia, na Simba ikifungwa pia huwa anaumia. Sasa ana heng heng.
Kwa mfano game ya leo wanakutana Simba na Yanga. Wewe unahisi yeye atakuwa upande gani?
Siwezi kujua sana kwenye moyo wake kwamba yeye yuko upande gani, lakini yeye ni Simba, mimi ni Yanga. Yeye anaipenda Simba yake na mimi naipenda Yanga yangu.
Simba wanaonekana wamekuwa wakihusishwa na imani za kishirikina kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Ukikanyaga kwa Mkapa ule ni uwanja wa Simba, hutoki. Kwa wewe unalizungumziaje hilo? Halikutii wasiwasi?
Mimi siamini katika ushirikina. Mimi naamini kwamba mtu anayejiamini anaenda yeye kama yeye. Siamini ushirikina na siamini kwa sababu Simba mimi sijaona wakifanya ushirikina na sijawashuhudia. Kwa hiyo siwezi kuwashuhudia uongo, dhambi. Siwezi kushuhudia.
Game ya mwisho ambayo Yanga alimfunga Simba hapa kwa Mkapa ilikuwa ni game ambayo Yanga alishinda 1-0. Bao la Zawadi Mauya, bao la mapema kabisa. Lakini alitokea mzee mmoja anaitwa Mzee Mpili, ikasemekana ndo kaisaidia Yanga kupata ushindi katika mazingira fulani ya kishirikina. So far unaweza ukaizungumziaje hiyo? Yanga pia mmekuwa mkihusishwa na hizo habari kupitia yule mzee. Kwa wewe unalizungumziaje hilo swala la ushirikina upande wa timu yako?
Mimi siamini ushirikina na siamini kama kuna ushindi wa ushirikina. Mimi naamini mpira mzuri ndo una matokeo mazuri. Siamini katika ushirikina.
Leo natabiri bao ngapi upande wa Yanga?
3.
Wafungaji?
Mayele, Faisali, yote mchezaji wa Yanga anaweza akafunga. Mimi nawaamini Yanga wote.
Ikitokea Simba wamepata goli, unahisi mchezaji gani ambaye anaweza akascore upande wa Simba?
Hawawezi kupata goli wale.
Kwa nini wasiweze wakati mpira dakika 90?
Kwanza wamevunjika moyo kwanza wana stress Simba hawawezi kupata goli, hawawezi.
Hauhisi kama hizo stress walizozipata South Africa ndio inaweza ikawa ni hasira leo ya kuweza kuikunguta Yanga vile wanavyoweza ili kuwatuliza kidogo nafsi mashabiki wao ambao wamekatishwa tamaa na matokeo yaliyotokea kule SA?
Watafute timu ya kuwatuliza, lakini sio Yanga. Yanga hawawezi kufanya watulize mashabiki. Sio Yanga, labda timu nyingine, ila sio Yanga.
Unahisi ni bato la wachezaji gani katikati ya uwanja ambapo leo itakuwa ni kutakuwa watu watashuhudia bato la namna yake? Ni wachezaji gani ambao unahisi watakuwa na bato la kutosha kati ya mchezaji wa
Wewe unamwonaje Mayele?
Mayele unamuonaje? Fei Toto unamuonaje? Labda unaonaje wale unaonaje hao wawili kwanza, tukianza na hao.
Mayele na Faisali.
Unawaonaje ukiwaangalia? Au unamwangaliaje Bakari Mwamnyeto? Unamwangaliaje Bakari?
Kule kuna Chama, kuna Morrison, kuna Sako, na wewe unawaangaliaje hao?
Lakini ni wale walioenda Nigeria na wale wale waliorudi wamenyeshewa na mvua, au sio hao? Si ndio wale?
Na hata hao unaowataja kina Fei ndo wale walienda Nigeria wakafungwa na timu ya Nigeria ilikuja hapa ikawafunga, yani wakawa wamepigwa nje ndani. Unawazungumzia vipi?
Hii ni Yanga mpya, ni Yanga ya ushindi raha.
Kwa hiyo tutarajie matokeo positive upande wa Yanga.
Ndio.
In case yakitokea amekuwa negative, wewe utakuwa na hali gani?
Matokeo matokeo tu. Nitajisikia vibaya lakini bado nitabaki kuwa Yanga.
Na next match hata kama Yanga amepoteza leo, next match utatokea pia.
Nitakuwepo, kwa nini nisitokee? Mpira matokeo, yani kufungwa, kushinda. Kwanza mimi sijaja hapa na ushindi kwamba nimekuja labda Yanga tutafunga au nini? Hamna. Mimi nimekuja kushabikia Yanga. Kwa hiyo ifunge, ifungwe, mimi ni Yanga, itabaki kuwa hivi.
Unaionaje nafasi ya ubingwa kwa upande wa timu yako?
Nafasi ya ubingwa ipo.
Hususan kama leo mnapoteza game, unahisi bado kutakuwa na asilimia hizo kubwa za kuchukua ubingwa?
Nafasi bado tunayo, asilimia tutakuwa nayo. Hatuwezi kukata tamaa kwa sababu ya kushindwa na Simba.
Okay, niseme asante kwa time yako. Enjoy dakika 90.
Asante pia, karibu.
Shukrani.
Sasa labda nijibu kabla sijaendelea zaidi. Nimejibu swali la kwamba kuamini imani ya ushirikina kwa kutumia Taribo West, mchezaji wa timu ya taifa ya Nigeria. Ipo, uchawi upo. Umeelewa? Uchawi upo. Kusaidia kutosaidia ndo kwamba ni issue ya muda. Hapa walipookota kwa mfano wale wazee wanasema goli la kule wametoa irizi ina kitu kama ngozi ya paka imefungwa majina ya wachezaji wa Simba wote waliosajiliwa msimu huu. Unashangaa mechi ya Polisi Tanzania inachezwa, kipa anaenda kuokota mpira kwenye miguu ya Kagere. Washambuliaji wote hawafungi, mabutu, vitu haviendelei. Umeelewa? Mpaka waliposema wenyewe wazee wa Simba wakatangaza kwamba uwanja wa Mkapa uko tayari kwa ajili ya mashindano. Timu inatoka Zanzibar inaanza kushinda mechi zote. Lakini pia hatuwezi kuzungumzia kwamba Yanga ndio wameroga Simba tu, hata Simba nao pia anaweza kawa ameshaloga Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo mechi za Simba na Yanga uchawi kuwepo upo. Unaona? Na mechi za Simba na Yanga mara nyingi inachezwa nje ya uwanja, uwanjani kumalizia tu ratiba ya TFF basi.
Kuna blaza hapa ana swali. Blaza, unataka kuuliza swali?
Bwana, kwa majina naitwa Saidi Zavu. Swali langu nataka nimuulize bro, umesema sawa uchawi ni upo kwenye mpira sawa, lakini blaza, kuna vitu vingine kwenye mpira vinakatazwa, haswa kuweka moto uwanjani, yani kama manake katikati ya uwanja, kwa sababu unakumbuka kuna mechi moja ya Simba na Mazembe hapa waliweka tu Simba alivyokuwa anapita aliweka kama mishale ya moto likanatoka katika vile vidude. TFF wakasemaje ni hatari kwa uwanja, yani afya kwa uwanja. Sasa Simba ulichosema kweli uchawi na kuamini si maji, maji hawakatazi sana kwa sababu maji mtu anaweza kanywa akamwaga, lakini ule ni moto. Moto kuna hatarishi yoyote. Ndio maana FIFA wanakataza masuala yale, yani ya moto, kwa sababu wanaona ni hatari kwa afya, labda kwa uwanja unaweza kusababisha madhara, kwa sababu labda unaweza ukaweka kapeti ikaungua au nyasi zikaungua. Sasa hile wewe unasemaje kama blaza? Kwa sababu wewe umesema wale walimwaga maji hapa au sijui waliweka ngozi. Mpira huo kweli upo toka enzi za zamani. Kina Kaseja anaweza kaeka taulo hiyo la sababu ya maji. Maji ile sio afya, na maji mtu akaka afungiwi, lakini ule ni moto. Moto kuna shida, kwa sababu hata TFF hapo walipiga onyo kuhusu mechi ya Simba na Mazembe, waliweka moto hivi. Ile wewe unasemaje blaza?
Ukifuatilia ligi ya Argentina kule watani wa jadi Boca Juniors na River Plate. Ukifuatilia ligi ya Uturuki akina Galatasaray, mashabiki wa kule Uturuki ni watu wenye miemko ya hali ya juu sana. Kuwasha moto vitu vya kawaida sana sana sana. Umeelewa? Sasa kweli moto ndio maana mtu akikwambia unafanya kazi kama moto maana yake anakusifia. Unaona? Tulizungumzia issue ya uchawi. Kuamini kwamba upo au haupo. Upo. Lakini swala la muda haufanyi kazi siku zote. So kuwasha moto, kuzima moto, vitu vya kawaida. Hata walivyofunga zile fireworks zikalipuka ni moto pia.
Lakini sio kwenye pitch. Sio kwenye pitch, manake katikati ya mzunguko ya uwanja, sio kwenye pitch.
Kwa mfano, wakati anaongea kwenye siku ya mwananchi, yule si ni makamu wa rais, sijui rais wa Zanzibar, sijui makamu wa rais wa Zanzibar alikuwa mgeni rasmi.
Sawa.
Wakati anaongea iliwakia wapi? Si kwenye pichi? Kwa tukumbushane historia hizi kwa vitendo.
Pembeni.
Haikuwakia kwenye pichi pale ikalipuka akashtuka. Ni moto.
Ile ni mzunguko, ni kapeti ya nje ya uwanja.
Ni moto.
Mimi blaza, na mimi kidogo ni mpenzi.